Mahala husika. Ndiyo binti, karibu mama, karibu.
Asante, asante, asante. Mimi naitwa Zainabu Omari, ni mkazi wa Madale. Nimevunjiwa nyumba mpaka sasa hivi niko nje na miaka 6 nimeendesha kesi mahakamani, lakini kinachoendelea zaidi hamna. Lakini mpaka sasa hivi nateseka vibaya mno, na kila ninakoenda sifanikishi. Wameniambia kwamba nifika kwa mkuu wa wilaya, nimefika wakaniambia unaonana na mwanasheria. Wakati huo nilikuwa maagizo kutoka kwa rais kwamba uende ukaonane naye kiongozi mwenyewe ili akusaidie. Lakini nimefika pale nimepeleka kwa mwanasheria, na wakati mwanasheria huyo mara ya kwanza baada ya kesi kuendesha walichukua majukumu ya kunitoa mimi pale na kunisogeza nje na kuchukua mali zangu zote. Nilipofika pale wakaniambia kwamba inatakiwa ufike kwa mkuu wa wilaya.
Mama, umevunjiwa na nani mama? Nani amekuvunjia?
Amenivunjia mwenyekiti alikuwa madarakani anaitwa Mberwa, Mheshimiwa Mberwa.
Mheshimiwa Mberwa ndiye amekuvunjia nyumba.
Amenivunjia nyumba mpaka sasa hivi bado niko nje na familia, mpaka visichana sasa hivi nadanganywa na wanaume, wakachukuliwa na wanaume karibu siku 7 mzima nimehangaika polisi, mahakamani, wapi, lakini mpaka leo hii bado sijapata haki zangu. Nalala nje mpaka sasa hivi, yani watoto nateseka.
Hebu subiri, subiri kidogo mama.
Ndio.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Zainabu Omari.
Zainabu Omar.
Eh.
Aliyekuvunjia nyumba ni nani?
Aliyonivunjia nyumba ni Mberwa na kijana mmoja anaitwa Amiri Njuga, akasema kwamba eneo ni la kwake, lakini mimi nina hati na kila kitu kule ni mashahidi.
Pole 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 mama. Aliyekuvunjia nyumba nani? Mberwa.
Mberwa.
Ni mwenyekiti mstaafu.
Mwenyekiti mstaafu alikuwa madarakani kipindi hicho, ndio alikuwa anatusibu sana wananchi.
Pole pole mamangu. Mberwa ni mwenyekiti mstaafu wa serikali ya mtaa.
Eh.
Mtaa gani?
Madale.
Madale.
Eh, Flamingo.
Mama, asante sana. Huyu nitashughulika naye, wala usiwe na wasiwasi.
Asante, mimi nitashukuru kwa sababu mpaka sasa hivi bado nalala nje na watoto, mpaka nadanganywa na waume na watoto wanafunzi, nahangaika mara shule mara polisi.
Kesi yako imeshafika.
Kwa mpaka sasa hivi sina msaada wowote, kila ninakoenda wameniambia niende Magomeni, Magomeni wameniambia kwamba nione na mwanasheria. Na mwanasheria.
Mama, naomba unisikilize.
Asante.
Kwa kuwa umeshamtaja ni Mberwa, mwenyekiti mstaafu wa mtaa wa Madale, tunaanza kushughulika naye kuanzia leo.
Ndio. Ndio. Haya, asante, nitashukuru.
Mama, namba zako za simu?
Tija 14 15 40 30.
Ndio, 15 40 30.
Eh.
Rudia tena.
Tija 14 15 40 30.
Ehe. 15 40 30. Asante sana sana Zainab, tutakufanyia kazi.
Asante.
Na afisa wa polisi, umesikia hayo si ndio? Na kuagiza ufuatilie haraka sana. Alafu utaleta taarifa kwenye ofisi ya mbunge. Sasa mama, huyo usiwe na wasiwasi, ugoro umeshajitia puani, ni mwendo wa chafya.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.